Alhamdulillahi rabbil alamin. Alhamdulillahi ala ni'mati al-islami wa ni'mati sunnah wa ni'mati ittiba'i manhaji salafi al-ummah. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah. Wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu sallallahu alayhi wa sallam. Amma ba'du. Ayuha al-ikhwatu al-kiram, assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Baada ya kumhimidi Allah jalla jalaluhu na kumtakia sala na salamu mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam, hatuna budi kuzirudisha shukrani kwa Allah jalla jalaluhu, Allah ambaye amejalia kwa rehma zake na mapenzi yake bila ya kulazimishwa, wala hatukumpa chochote, wala yeye Allah subhanahu wa ta'ala hanufaiki na chochote kwa mimi na wewe kuwa ni katika Uislamu, lakini kwa rahma zake na mapenzi yake akajalia hivi leo twazungumza kuzungumziana Uislamu, Uislamu ambao mwenyewe anasema tabaraka wa taala, alyawma akmaltu lakum dinakum wa atmamtu alaykum ni'mati wa raditu lakum alislam dina. Siku hiyo wakati inashuka aya hii aliyesema maneno haya, siku ya leo nimekukamilishieni dini yenu na nimetimiza kwenu nyinyi neema yangu na nimeridhia Uislamu iwe ni dini kwenu nyinyi. Allah jalla jalaluhu, rafi'u samawati bila amad, aliyenyanyua mbingu saba pasi na nguzo yoyote, mfalme wa wafalme, mwenye nguvu asiyeshindwa na lolote, anasema ameridhia kwetu Uislamu kuwa ndiyo dini. Katika jambo ambalo Muislamu kila kilala na kuamka atakiwa kumshukuru Allah kwalo ni kule kujikuta yeye ni Muislamu. Kwa nini? Kwa sababu kuna wengine wanazaliwa kutoka katika mifupa isiyokuwa ya Kiislamu, wanaishi hawautambui Uislamu, hawamtambui Allah jalla jalalu. Na hii ni moja katika alama za mtu kuwa katika mrengo usiokuwa unaridhisha mbele ya Allah tabaraka wa taala. Bimaana akikutana na Allah katika hali hiyo, hana dini ya Uislamu, huyo amekutana na Allah tabaraka wa taala katika sampuli mbaya. Allah tabaraka wa taala anasema, inna ad-dina inda Allahi al-Islam, hakika ya dini yenye kukubalika mbele ya Allah ni Uislamu peke yake. Akasema tena, waman yabtaghi ghayra al-islami dinan falan yuqbala minhu wa huwa fil akhirati min al-khasirin, na yoyote atakayetafuta nyingine isiyokuwa ya Uislamu akaifanya kuwa ndiyo dini yake, akaishi hivyo, akaabudu hivyo, falan yuqbala minhu, mtu huyo haitokubaliwa kwake dini hiyo, wa huwa fil akhirati min al-khasirin, na mtu huyo huko akhera tunakokwenda huko yumo katika watu waliokula khasara. Hivi ni faraja na furaha kiasi gani awe nayo yule ambaye amezaliwa kutoka katika mishipa ya Kiislamu au amezaliwa si katika Waislamu, lakini Allah akamneemesha kujua Uislamu, atakiwa kuwa na furaha iliyoje? Ni alama kwamba Allah tabaraka wa taala amemchagua. Qala Allahu tabaraka wa taala, afaman sharaha Allahu sadrahu lilislami fahuwa ala nurin min rabbih. Hivi huyu aliyefunuliwa kifua chake na Allah akaujua Uislamu akaupokea akaukubali, huyo akawa yuko juu ya nuru ya Mola wake. Hivi huyu utamlinganisha na yule ambaye yupo katika viza, hamjui Allah jalla jalaluhu, Akitoka katika ushirikina huu yupo katika ushirikina huu, akitoka katika upotevu huu yupo katika upotevu huu. Unaweza kumlinganisha na yule ambaye Allah tabaraka wa taala amefungua moyo wake akaujua Uislamu, fahuwa ala nurin min rabbi. Uislamu ni nuru. Zote hizi ayati tunazitanguliza ili uweke akili yako sawasawa juu ya jambo ambalo tutaka kulizungumza. Ni jambo moja muhimu sana, ni jambo moja zito sana, jambo la kuwa dini yetu ya Uislamu imelenga nini, imewakuta watu wapo katika hali gani, ikaja na msingi gani? Je, msingi huu tumeufikia au msingi huu tumeupoteza? Na kama tumekwisha kuupoteza, vipi tunarudi kwa spidi gani tutakayorudi nayo mpaka kufika pale kwenye kile kilele hasa cha Uislamu ambacho Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ndiyo amemtuma Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallama kwa kupitia Uislamu huu, sio peke yake, na mitume wote waliotangulia huko nyuma. Allah tabaraka wa Ta'ala anasema, sharaa lakum min ad-din ma wassa bihi Nuha walladhi awhayna ilayka wama wassayna bihi Ibrahima wa Musa wa Isa an aqimu ad-dina wa la tatafarraqu fihi kabura ala al-mushrikina ma tad'uuhum ilayhi Allahu yajtabi ilayhi man yasha wa yahdi ilayhi man yunib. Hii ni kanuni na ndio foundation ya dini ya manabii waliokuja nayo. Semaje? Sharaa lakum min ad-din, ameweka sheria kwenu nyinyi wa zama hizi, sheria hiyo imo ndani ya dini ambayo ma wasa bihi Nuha, ndiyo ile sheria aliyohusiwa Nabii Nuh. Walladhi auhaina ilaika, na hii ndiyo sheria ambayo twakufunulia wewe Muhammad alayhi salatu wassalam. Wama wasaina bihi Ibrahim, na hiyo ndiyo ambayo tulimuhusia Ibrahim. Wa Musa wa Isa, tuliwaambia an aqimu dina, simamisheni dini, Uislamu usimame bila ya kumtizama mtu usoni, watu watafute radhi za Allah jalla jalalu. Wala tatafarraqu fihi, wala msifarakane katika dini. Huu ndio msingi ambao Allah jalla jalaluhu ameuweka kwa manabii waliotangulia, na amewasema vibaya wale ambao wenye tabia za kufarakana katika dini. Akasema Allah tabaraka wa taala, wala takunu minal mushrikin, wala msiwe katika wale washirikina. Minal ladhina farraqu dinahum wa kanu shi'a kullu hizbin bima ladayhim farihun, katika wale ambao waliigawanya dini yao, kila mmoja akashika msimamo au takao yeye ambao unalingana na matamanio ya nafsi yake yeye. Wakanu shia, na wakawa vikundi vipotepote mbalimbali, hawaelewani ndani ya dini moja, hawaelewani. Kullu hizbin, kila kikundi, bima ladaihim, kwa yale mambo walionayo wao kwenye kikundi chao, sera zao, vile walivyowafikiana na kukubaliana wao, farihun, ndio wanafurahia hayo. Kinyume na hayo hawako na furaha nayo. Yule ambaye atakuwa kinyume na wao hawamfurahikii wala hawamsupport. Allah tabaraka wa taala sema, wala takunu minal mushrikin, msiwe miongoni mwa hawa washirikina. Kwa hivyo jambo ambalo atakiwa mwanadamu kulileta katika akili yake kila wakati asighafilike nalo ni hii taswira ambayo wanaieleza wanaovyuoni rahimahumullahu taala, ambayo tutahitaji hivi sasa, ili imuweke katika mrengo wa sawasawa, ajifahamu ikiwa amekamata Uislamu mkononi mwake. Uislamu si kitu cha mazoea mazoea, si pambo ambalo mtu azunguka nalo. Nini Uislamu? Kimepita nini mpaka leo mimi na wewe tuzungumziana Uislamu? Umetoka huko ulikotoka, umekuja katika miji yetu, umefika vipi? Kwa malengo gani? Hapa ni pahala kila mmoja katika sisi atakiwa kupazingatia ili awe anamshukuru Mola wake tabaraka wa taala vile anavyostahiki kushukuriwa kwa neema hii ya Uislamu. Kwa neema hii ya Uislamu. Anasema al-Imamu Sa'di rahimahullahu ta'ala, inna Allah ta'ala khalaqa khalqahu min al-adami, Mwenyezi Mungu jalla jalalu Ameumba viumbe wake, yani sisi wanadamu, kutokana na katika mazingira ya kwanza ambayo yalipita kutokuwepo. Hakukuwa na mtu au kiumbe kiitacho al-insan, mtu. Wa aujadahum ba'da an lam yakunu shay'an madhkura, na akawaleta ulimwenguni baada ya kwamba hawakuwa ni kitu chenye kutajwa. Hapa palikuwa na viumbe wanaoishi, hakukuwa na kiumbe kikitajwa mtu. Allah kwa hikma zake akasema naumba kiumbe cha sampuli fulani, ana malengo. Tusipoyafikia malengo tumekula hasara, na tukiyafikia malengo ambayo Allah jalla jalalu ametuumba kwa ajili yake tumefanikiwa duniani na akhera. Hal ata ala linsani hinun min ad-dahr lam yakun shay'an madhkura. Hivi anakaa mwanadamu kufikiria kwenye kichwa chake ikamjia mawazo kwamba miaka mingi iliyopita yeye hakuwa kitu chenye kutajwa, hakukuwa na kiumbe mtu. Sasa kwa nini kimekuwepo? Inna khalaqna al-insana min nutfatin amshajin nabtalihi faj'alnahu sami'an basira. Kumbe malengo ya Allah jalla jalalu kukiumba kiumbe hiki, kukileta hapa duniani katika mazingira ya ajabu ni kukijaribu nini kitafanya vile atakavyo Allah tabaraka wa taala, au atawacha. Ndiyo Shekhe anasema liyabuduhu wala yushriku bihi shay'a, ili wende wakamwabudie Allah kwa kupitia misingi ya dini ya Kiislamu, wala wasimshirikishe na chochote. Wayutiuhu wayattaquhu, na wamtii yeye peke yake kwa amri na kanuni za Uislamu. Wayattaquhu, na wamche yeye, bimaana wamuogope yeye kwa utekelezaji wa amri zake na kuacha makatazo yake. Hii ni taswira anaivuta shekhe katika akili zetu, tuanze kutengeneza mawazo fulani. Kwanza hatukuwepo, tukawepo hivi sasa duniani kwa malengo hayo ya kumwabudia Allah tabaraka wa taala. Tukilifahamu hilo, tutawajibikiwa tujiulize kwa sampuli zipi za ibada. Je, tushazifikia, tushazikamilisha au bado? Kama bado, tufanyeje mpaka tuzifikie? Tukilifahamu hilo kwamba sisi tupo kwa ajili ya lengo la ibada hapa, je, tumekwisha kufikia ule upeo au bado? Na kama bado, vipi tunafika? Hili ni swali muhimu ambalo litatuongoza katika maudhui yetu hii. Ndio Sheikh anasema wa madaru dhalika kullihi, na mzunguko wa hayo yote ulioumbiwa wewe katika masala ya kumwabudia Allah jalla jalaluhu, masala ya kumtii Allah tabaraka wa taala, yote unayoyaona hayo yanazungukia juu ya msingi mmoja muhimu, ala adai huquqihi wa huquqi ibadihi lazima walmustahabba, ili ukamilike wewe katika mrengo huo ulioletewa hapa duniani, uwemo katika mrengo wa kutekeleza haki zake muumba kwanza, kisha haki za wale aliowaumba ambao unaishi nao wewe. Muumba wako ana yake anayoyataka wewe umfanyie yeye, kisha kakuamrisha mengine wale unaoishi nao uwafanyie. Ukitimiza hayo vizuri tu, basi wewe umefikia yale malengo ambayo umeumbiwa. Ikiwa hujafikia hapo, maana yake inahitajika juhudi ya hali ya juu. Allati shara'aha fi kitabi, haki ambazo Allah ameziwekea sheria katika kitabu chake, wa ala sunnati rasulihi sallallahu alayhi wasallam, na akazieleza katika sunna za mtume wake sallallahu alayhi wasallam. Hizo haki za Allah, haki za viumbe wake, wa hiya shu'bun kathira, wallahi zimegawika katika mafungu mengi, wa aqsam, na vigawanyo vingi sana. Faminha ma huwa usul, vipo vitu ambavyo twazungumza kuwa ni misingi ya dini, vikikosekana hivyo dini haina thamani. Hizo haki ambazo wewe watakiwa kuishi nazo baina yako na wenzio, majirani zako, ndugu zako katika familia moja, alimradi unaoswali nao katika msikiti mmoja, ziko haki nyingi zimegawanyika katika mafungu mengi. Miongoni mwa hizo ziko usul, ni misingi, yani foundation ya jengo la Uislamu. Ikiyumba hiyo, maana yake Uislamu wa mtu unayumba.
Vibaya mno. Wa minha ma huwa ahkam, na nyingine Allah ameziweka kuwa ni hukumu mbalimbali. Ikifanyika hivi basi hukumu yake hivi, ikitokezea hivi hukumu yake hivi. Wa kulluha, na yote hayo katika hukumu, misingi na hivi na vile, tarji'u ila tahsili almasalihi wa takmiliha wa ta'tili almafasidi wa taqliliha. Msingi mkuu ambao unalengwa katika yote haya ni kuzingatia vipi yanapatikana maslahi katika maisha watu wanapoishi. Maslahi hayo yapatikane kwa ukamilifu na pia kuondosha mafsadi na kuyapunguza yasikuwepo katika jamii. Sasa kila jambo ambalo litakuwa ni lenye kuleta maslahi katika jamii, huo ni msingi mkuu wa Uislamu unaolenga. Na kila jambo ambalo litakuwa linaleta mafsad katika jamii, hilo jambo limo katika kinyume cha msingi wa Kiislamu, bali limo katika kuvunja Uislamu. Uislamu umekuja kuleta mkusanyiko. Uislamu umekuja kuwaleta watu pamoja baada ya kuwa wamegawanyika matabaka tofauti tofauti, wamegawana kwa makabila, wamegawana kwa vipato, wamegawana kwa rangi, wamegawana kwa daraja za kielimu, ukawavuta wote kwa pamoja kuwaambia inna akramakum inda Allahi atqakum. Kila lenye maslahi ndilo linalolengwa na dini ya Kiislamu, na kila lenye madhara hilo limewekwa mbali na dini ya Kiislamu. Sasa jambo kubwa katika mambo yote yaliyoamrishwa na Allah tabaraka wa taala, katika hizi haki ambazo zafungamana baina ya wewe na wenzio ambao mnaishi nao, mambo ambayo sheria ambazo Allah tabaraka wa taala ameziweka baina yako wewe na wenzio ambao mnaishi nao, anasema shekhe, famin a'dhamil umuri alilahiyya wash-shara'i as-samawiyya alwasaya walwasaya an-nabawiyya, katika amri kubwa kubwa alizoamrisha Mwenyezi Mungu na sheria zinazotoka kwake Allah tabaraka wa taala, na katika wasaya alizohusia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, jambo la kwanza kubwa kuliko yote al-i'tisamu bihablillahi jami'an. Haya maneno anazungumza Alimamu Saadi, anasema la kwanza ni kushikamana kwenye hii dini ya Allah sote kwa pamoja, hii dini iliyotukusanya hapa, dini ambayo Allah kairidhia. Atakayekwenda mbele ya Allah hana dini hii amekula hasara. Basi ndani ya dini hii wasipatikane watu wa kusababisha mifarakano, ikawa huyu na hawa na wale hawaelewani. Msingi umevunjwa. Hatuwezi kumnyamazia atakayekuwa anatuleta katika ulinganiaji huo wa kuwagawanya Waislamu kimatabaka, ima kwa makabila yao au kwa viwango vya elimu zao au kwa vipato vyao au kwa rangi zao au ndio tugawanyike sisi kwa misingi hiyo, tumefeli. Anasema famin a'dhami al-umuri al-awamiri al-ilahiyya, katika amri kubwa alizoamrisha Allah jalla jalalu, washarai as-samawiyya, na sheria zinazotoka mbinguni kwa Allah, walwasaya an-nabawiyya, na wasia za Mtume sallama, kubwa yao kuliko zote al-i'tisamu bihablillah, kushikamana na kamba ya Mwenyezi Mungu ambayo ni dini, jamian, sote kwa pamoja, wattifaq kalimati almuslimin, na kuungana likawa moja neno la Waislamu, wajtimauhum wa atilafuhum, na wote kukusanyika pamoja Waislamu, kuungana, kupendana, walhathu, na kuhimizana ala hadha, juu ya jambo hili la watu kuwa kitu kimoja, wasifarakane, bikulli tariqin musilin ilayhi, kwa kila njia ambayo itatufikisha huko. Yani sisi twatakiwa tukae kitako, tuumize vichwa, vipi Waislamu watakuwa kitu kimoja? Vipi tutaondosha matabaka katika misikiti? Vipi tutaondosha matabaka katika mtaa mmoja, katika nchi moja, katika umma, dini moja? Vipi yataondoka matabaka haya? Hii ni jambo la kuwekewa ajenda, watu wakaika vikao, ikapotezwa gharama kubwa, ukatumika muda mkubwa. Vipi umma utakuwa katika kitu kimoja? Asema walhath ala hadha bikulli tariqin musilin ilayhi, kuhimiza juu ya jambo hili kwa kila njia ambayo itatufikisha huko. Wataawun ala dhalik, Na kusaidizana juu ya jambo hilo, qaulan wa fi'lan, kwa kutumia maneno na kutumia vitendo. Wanahyi ani tafarruq wal ikhtilaf, kadhalika msingi huu katika amri kubwa zilizokuja kutoka Mwenyezi Mungu na wasia za Mtume, basi zimekuja kukataza kufarakana wal ikhtilaf na kutofautiana, wa tashattut shamli almuslimin, na kupasua ule umoja wa Kiislamu, wazajr an kulli turuq almusila ilayhi, na kukemea njia zote zitakazotufikisha kwenye kugombana, ziwe njia hizo zimejengwa kwa misingi ya dini au zimejengwa kwa misingi ya ukabila au zimejengwa kwa misingi ya kadha. Njia yoyote itakayotufikisha kuwa huyu na huyu hawaelewani, huyu na huyu hawasalimiani, huyu na huyu hawaswali pamoja, njia yoyote itakayojengwa, iwe watu wameijenga kwa kupitia misingi ya kielimu kidogo hivi au vyovyote itakavyokuwa, sheria yetu ya Kiislamu imekemea hayo bihasabi alqudrati walimkan, kwa mujibu wa uwezo utakaowepo kufanyika juu ya jambo hilo, watu watakiwa wakemee hayo. Sasa baada ya kuyaona maneno haya ya shekhe ambayo yanatutengezea taswira ya mazungumzo yetu ya kwamba katika maamrisho makubwa ambayo Allah tabaraka wa taala ameyatoa na wasia kubwa kubwa za Mtume sallallahu alayhi wasallam ambazo amezitoa, hebu sasa tuingie kidogo tuichungulie Qur'anul Karim inazungumza nini kuhusiana na jambo hili la Waislamu kuungana kuwa kitu kimoja na kutupilia mbali mifarakano. Sisi na hawa hatuelewani, wale ni akina nani na sisi ni akina nani? Wallahi, umma wa Kiislamu hivi sasa una haja kubwa ya kuwa pahala pamoja kulikoni kufarakana kwa vita ambavyo Uislamu unapigwa hivi sasa ulimwenguni, kwa kutumia ilmu, kwa kutumia falsafa, kutumia mali, kutumia silaha. Uislamu imekuwa ni chombo kinachopigwa vita vibaya katika Uislamu. Kisha baada ya hapo ndo wapatikane Waislamu wenye kuwagawanya Waislamu wengine. Baada ya kuunga nguvu kwa pamoja, vipi tunaunusuru Uislamu? Leo waje wengine watugawanye kwa sababu zisizokuwa na msingi. Usiswali na yule, usioe na yule, usisome kwa yule, usikae na yule. La, tumefeli. Qur'ani ukiitizama, Allah tabaraka wa taala amekuja na sigha ya amri ya kutuamrisha kushikamana na kamba yake, yani dini yake ya Kiislamu, sote kwa pamoja, wala tusifarakane. Akasema Allah tabaraka wa taala, ya ayyuhalladhina amanu ittaqullaha haqqa tuqatih wala tamutunna illa wa antum muslimun, enyi mlioamini mcheni Allah haki ya kumcha kwake, muogopeni Allah wala msije mkafikwa na mauti. Hakikisheni yakikukuteni mauti yamekukuteni hali ya kuwa ni Waislamu. Chunga sana usiokatoka nje ya dini, kwa sababu kufa na Uislamu peke yake hiyo ni nafasi ya upendeleo mbele ya Allah tabaraka wa taala. Kudondoka mtu akiwa ni Muislamu tu, awe muovu awe hivi awe vile, ile Uislamu tu kuna nafasi ya kutizamwa kwa jicho la rahma mbele ya Allah tabaraka wa taala. Wala tamutunna illa wa antum muslimun. Kisha akawaambia wa'tasimu bihablillahi jami'an wala tafarraqu, nashikamaneni na kamba ya Allah tabaraka wa taala. Kamba hapa inayokusudiwa ni dini, huo Uislamu ambao mnatakiwa mjitahidi msife isipokuwa mmekufa ndani yake. Uislamu huo haitoshi tu kufa Muislamu, bali kitakiwacho ule Uislamu ule tuushike vizuri, tusifarakane, iwe ni nguvu moja, kauli moja, msimamo mmoja katika kuendea mambo ya Kiislamu. Wa'tasimu, shikamaneni, bihablillahi jami'an, na kamba ya Mwenyezi Mungu tabaraka wa taala nyote kwa pamoja, wala tafarraqu, wala msifarakane. Hizi ni amri mbili zimekutana katika kipande kimoja cha aya. Amri ya kwanza inasemaje? I'tasimu bihablillahi jami'an. Amri ya pili wala tafarraqu, yani hii ni annahyu. Shikamana na kamba ya Allah tabaraka wa taala, kisha geuza upande wa pili wa shilingi, wala usifarakane. Wala takunu kalladhina tafarraqu wakhtalafu min ba'di ma ja'ahumul bayinat wa ulaika lahum adhabun adhim. Wala msiwe kama wale ambao walikhtalafiana wakafarakana baada ya kushakuwajia bayana Dini imekuja, mafundisho, ilmu. Leo dini ndio iwe sababu ya mfarakano. Msiwe kama hao. Ulaika lahum adhabun adhim. Allah anasema hawa watu wana adhabu kali sana mbele ya Allah tabaraka wa taala. Kheri wale waliofarakana katika zama za ujahiliya, dini ilikuwa hamna, wakafarakana kwa mambo yao ya kijinga tu. Huyu ana ng'ombe wake, huyu ana hichi chake, huyu ana hichi chake, ndio mambo ya ugomvi. Bora wale waliofarakana kule kuliko wale wenye kuja kufarakana ndani ya dini baada ya kuja dini ya Uislamu, dini ambayo imekuja kuwaleta watu kitu kimoja. Allah tabaraka wa taala anaonesha, anajisifu na kujifakhiri na kuwaelezea Waislamu katika zama hizo ambao Uislamu unakuja unawakuta wanapigana, wanamwagana damu. Allah tabaraka wa taala akawaneemesha. Allah akateremsha aya ya kujifakhiri na kujisifu kwa uneemeshaji wake aliowaneemesha. Akaeleza katika hii aya akasema, wadhkuru ni'matallahi alaykum, na ikumbukeni neema ya Allah juu yenu. Ndugu zangu wa Kiislamu, hii ni neema. Na Allah tabaraka wa taala asema, thumma latusalunna yawma idhin anin na'im, mtakwenda kuulizwa kuhusiana na neema mlizopewa na Allah. Wallahi, neema ya Uislamu, neema ya kuwa mandugu, wallahi neema moja kubwa sana. Allah anasema, wadhkuru ni'matallahi alaykum, ikumbukeni neema ya Allah juu yenu. Idh kuntum a'daa, kumbukeni pale mlipokuwa maadui, mkipigana kwa sababu ya mifugo, mkipigana kwa sababu ya vilimo, mkipigana kwa sababu ya kabila, kabila, kabila. Zamani ilikuwa Aus na Khazraji. Allah anawashushia aya hii, anawaambia kumbukeni, ilikuwa mtu kenda sokoni, ikatokezea qadar, mtu wa kabila fulani akamkwaa, yani akamgonga bahati mbaya yule wa kabila fulani. Basi aliyegongwa anakwenda kwa wenziwe wa kabila yake, kisha awaambia fulani kanifanya hivi. Ala, anafikiria sisi ni dhaifu, sio? Yani kwamba sisi ni lele mama, kwamba atakufanya hivyo tu alafu tumwachie. Wanaitana, fulani nye, kabila fulani, Johnny, mtu wenu kapigwa huku. Jambo dogo tu, kamkwaa. Jambo la kumwambia mtu samahani bwana, sijakuona, hivyo tu imekwisha. Hiyo wanaitana watu wa kabila fulani, na wakisha kuitana hawa na wale nao, ala, ndio mwatuonyeshe kama mna nguvu, sio? Mwafikiri na sisi wazembe, sio? Na huku wanapanga swafu na huku wanapanga swafu, vita vinaanza kupiganwa. Kitu gani kimewafanya wapigane? Huyu kamkwaa huyu sokoni kule. Watu wengi ilikuwa izdiham, basi ikatokezea akampiga kikumbo kidogo hivi. Ilikuwa hivyo. Allah anawakumbusha neema, ikumbukeni neema niliyokuneemesheni. Idh kuntum a'daan, pale mlipokuwa maadui. Faallafa baina qulubikum, Allah kaunganisha baina ya nyoyo zenu. Faasbahtum bi ni'matihi ikhwanan, mkajikuta kwa neema hiyo ya Allah ya Uislamu, sasa mmekuwa ni ndugu. Wale waliokuwa wakipigana mapanga sasa wamejiunga kwa pamoja, wanawapiga washirikina kwa ajili ya Allah tabaraka wa taala. Faasbahtum bini'matihi ikhwana wa kuntum ala shafa hufratin minan nar faanqadhakum minha, na nyinyi mlikuwa katika ukingo wa moto. Yani kama moto ni shimo, basi nyinyi mko humu kwenye ukingo humu. Taimu yoyote unadondoka unaingia motoni. Kufur ni ukingo wa moto. Faanqadhakum minha, Allah tabaraka wa taala akakuokoeni kutokana na balaa hilo. Kadhalika yubayinu Allahu lakum ayatihi la'allakum tahtadun. Hivyo ndivyo Allah anakubainishieni aya zake ili mpate kuongoka. Angalia vizuri, imekuwa ni aya Allah anajifakhiri kwa kule kuwaneemesha watu juu ya jambo la kuwaleta katika dini na kuwaunganisha kuwa kitu kimoja. Wa allafa baina qulubikum, fa allafa baina qulubikum fa asbahtum bi ni'matihi ikhwana. Uislamu ndio umekuja kuwafanya hivi watu wawe kitu kimoja, washikamane katika dini ya Mwenyezi Mungu kwa pamoja, wala wasifarakane ndani ya dini hiyo. Na Qur'ani yatueleza kwamba wakati wowote ule Waislamu watakaporuhusu mifarakano tofauti tofauti zisizokuwa na msingi, wakazijenga katika misikiti yao, wakazijenga katika jamii yao, wasije wakatafuta mchawi ni nani, kila wakiona Uislamu wao unakwenda chini, dini inakwenda chini, Uislamu unadharaulika, kila siku zikenda Waislamu hawana thamani duniani. Tusije tukatafuta mchawi ni nani, Tuangalieni sisi wenyewe, kwa sababu Allah tabaraka wa taala anaeleza katika kitabu chake, wa atiu Allah wa rasulahu wala tanaza'u fatafshalu wa tadhhaba rihukum wasbiru inna Allaha ma'as sabirin. Nasema mtiini Allah na mtume wake, wala tanaza'u, msizozane mizozo isiyokuwa na msingi. Mizozo haiwezekani kuepukika kwa sababu tunasoma na akili zetu ziko tofauti, lazima tutaelewa tofauti, lakini kuna baadhi ya mambo twayakuza hayana msingi kwa sababu tu binafsi binafsi hivi yanakuzwa. Wala tanaza'u, msizozane zozane, fatafshalu watadhhaba rihukum, mtadhoofika, nguvu yenu itapotea. Leo kundi hili hapa la Waislamu linapigwa na maadui, baada ya kundi hili la Waislamu kuja kuwatetea Waislamu wenzi wao, watasema ah, waache wamalizike, tuepukane na shari zao. Subhanallah, waache wamalizike, tuepukane na wao. Ni nani Muislamu mwenziwe anadhuriwa na asiyekuwa Muislamu? Yote haya yanatokezea katika miji hivi sasa. Muislamu anashikwa, anakuwa katika mazingira ya hatari, Muislamu mwenziwe ndo anasema asitoke huyo, yani labda anawekwa kwa jela huko, anaswekwa, asitoke huyo, huyo akae huko asitoke, badala ya huyu kumuuma ile almuslimu akhul muslimi, Muislamu ni ndugu yake Muislamu mwenziwe. Mathalul muslimina fi tawaddihim wa tarahumihim wa ta'atufihim kamathali aljasadi alwahid idha ishtaka minhu udhun tadaa lahu sairul jasadi bisahari walhumma. Muislamu kwa Muislamu mwenziwe ni kama jengo, vile wanavyopendana na kuoneana huruma na kusaidizana na kushikamana ni kama mwili mmoja. Sehemu ya mwili ikiumwa, kiungo kinauma, jino likiuma au sikio linauma, mwili wote unashirikiana kwa kukesha usiku halali. Lalouma ni jino tu. Kwa nini mwili mzima haulali au hauna raha? Si viungo vingine vilala vipumzike? La, mwenzetu anasumbuliwa, kiungo katika kiungo cha mwili kinasumbuliwa, mwili mzima unakesha na homa. Ndivyo Muislamu anavyotakiwa kuumwa na jambo la Muislamu mwenzio. Kwa hivyo kule kufarakana, kuto kushikamana katika dini ya Allah tabaraka wa taala, tukashauriana vipi tunatatua yale mambo ambayo tumetofautiana kati yake, tukaekana kitako, tukaleta la maslahi. Wallahi, kuwa pamoja katika jambo ndiyo maslahi kuliko kufarakana, nguvu inapotea. Tukitofautiana tukazozana, hiyo ni sababu ya kupotea nguvu yetu, na tumemruhusu adui yetu kutumaliza mmoja badala ya mmoja. Jambo hili ndugu zangu wa Kiislamu, hakuna anayeliweza isipokuwa ni Allah tabaraka wa taala. Na ndiyo maana Allah tabaraka wa taala huwa anakasirika sana pale anapolileta jambo hili katika jamii, akawapa neema ya watu kuungana, nyoyo zao zikapendana, kisha wakaja baadhi ya watu kuleta maugomvi, kufarakanisha baina ya safu za Waislamu. Allah hukasirika mno, humchukia mno mtu ambaye analeta mipasuko katika safu ya Waislamu, kwa sababu hii neema hakuna anayeweza kuifanya kwa nguvu zake isipokuwa ni Allah jalla jalaluhu. Allah tabaraka wa taala anamwambia mtume wake sallallahu alaihi wasallam, wa allafa baina qulubihim law anfaqta ma fil ardi jamia ma allafta baina qulubihim walakinna Allah allafa bainahum. Allah tabaraka wa taala ndiye aliyeunganisha baina ya nyoyo za maswahaba wa mtume sallallahu alaihi wasallam. Walikuwa maadui hawa, wanapigana, wanauana, lakini Allah tabaraka wa taala ndiye ambaye ameunganisha. Kisha akamwambia mtume sallallahu alaihi wasallam, lau anfaqta ma fil ardi jamia, lau kama wewe Muhammad ungelitoa mali zote zilizopo ardhini, ma allafta baina qulubihim, usingeliweza kuunganisha baina ya nyoyo za watu wakapendana wakahurumiana, walakinna Allah allafa bainahum, Allah mwenyewe ndiye aliyeunganisha katika hilo. Sasa ikiwa ni hivi, kisha wakatokezea watu kulivunja jambo hilo, vipi Allah tabaraka wa taala atawakasirikia watu hawa? Ni neema kubwa ambayo Allah tabaraka wa taala akituruzuku, na kuwezekana kwa hili ni pale zitakapoonekana juhudi za watu zinafanyika kuunganisha ule udugu, kuunga kamba. Allah tabaraka wa taala amewasifu wale ambao wanaunga vile ambavyo Allah tabaraka wa taala ameamrisha viungwe, na amewasema vibaya Wale ambao wanakata vile ambavyo Allah tabaraka wa taala ameamrisha viungwe. Wayaqta'una ma amara Allahu bihi an yusal wa yufsiduna fil ard, na wanakata vitu ambavyo Allah tabaraka wa taala ameamrisha viungwe. Allah ameamrisha dini iungwe, wa'tasimu bihablillahi jami'an wala tafarraqu. Akija mtu akakata hiyo, Allah tabaraka wa taala humkasirikia sana. Angalia Allah tabaraka wa taala alivyowasema vibaya wanafik, na akitupa sisi ishara tusiwe kama wao wanafik. Sifa yao ni nini? Sifa yao ni nini? Anasema la yuqatilunakum jami'an illa fi quran muhassanatin au min wara'i judur. Hawa wanafiki hawawezi kupambana na nyinyi kwa pamoja, isipokuwa wakakae huko kwenye ngome, lakini uso kwa macho hivi hawawezi, au nyuma ya makuta. Baasuhum bainahum shadid. Sikiza maneno haya, baasuhum bainahum shadid, ugomvi wao, ubaya uliopo baina yao ni mkubwa mno. Tahsabuhum jami'an, ukiwaona utafikiria ni kitu kimoja. Wa qulubuhum shatta, lakini mioyo yao ni tofauti. Hivi jambo hili linakuwa ndani ya safu za misikiti ya Kiislamu. Jazakallah khair. Yani msikiti mmoja akija mtu akichungulia hivi akiona swala ya jamaa aweza kusema da, mashallah ni kitu kimoja wale, kumbe qulubuhum shatta, mioyo yao ni tofauti tofauti. Huyu na huyu hapa, mtu aswali na jirani yake pembeni hawasalimiani, na wakati mwingine ni mtu na babake, famili moja, na anaitakidi anailifanya hilo, analifanya kwa misingi ya dini. Allah anawasema vibaya, tahsabuhum jami'an, ukiwaona utafikiria ni kitu kimoja. Wa qulubuhum shatta, na mioyo yao iko tofauti tofauti. Dhalika biannahum qaumun la yaqilun, yamekuwa hayo ni kwa sababu ni watu wasiotumia akili. Wenye kutumia akili hawawi hivyo, watashikamana katika dini yao wakawa kitu kimoja. Wa'tasimu bihablillahi jami'an wala tafarraqu, kwa sababu kuonyeshana cheka cheka za kwenye uso hali ya kuwa mioyo iko tofauti haisaidii kitu chochote. Hii ni hali walionayo wanafiki, na Allah tabaraka wa taala anaisema vibaya ili Waislamu wasiwe hivyo. Tukionekana ni kitu kimoja, lakini kumbe mioyo yetu ni tofauti, hatupendani kabisa. Na kuna mambo ambayo yametajwa katika sheria yetu ya Kiislamu yatakayosaidia kuwakusanya Waislamu kuwa wanashikamana katika dini ya Allah kwa pamoja, wakiyazingatia na wakayapania kwa taufiki ya Allah. Maana hakuna anayeweza kuunganisha nyoyo za watu. Jambo la nyoyo ni Allah mwenyewe tabaraka wa taala. Ndio Mtume salama akisema kila siku, ya muqallibal qulub thabbit qalbi ala dinik, ewe mwenye kuzigeuza nyoyo, thibitisha moyo wangu juu ya dini yako. Allah ndiye mwenye kucontrol nyoyo za watu. Inna quluba bani adama jami'an baina usbu'aini min asabi'i arrahmani yuqallibuha kaifa yasha. Nyoyo zote za wanadamu amezimiliki Allah tabaraka wa taala katika mikono yake, anazigeuza atakavyo. Sasa mambo ambayo sheria yetu imeyapendekeza ili iwe ni msaada kuwasaidia watu kuwakusanya kitu kimoja, angalia vizuri. Allah aelezea kuhusu mtume wake Muhammad sallallahu alaihi wasallam, amwambia fabima rahmatin min Allahi linta lahum walau kunta faddan ghalidha alqalbi lanfaddu min hawlik. Kwa kupitia rehma za Allah wewe umekuwa ni mlaini kwao, polite, ni mtu mlaini. Lau ungelikuwa ni mkali mgumu wa moyo, lamfadhu min haulika, hawa wote hawa masahaba wangelikukimbia, usingempata hata mmoja pembezoni mwako. Kumbe ulaini, upole na ulaini wa moyo husababisha kuwavuta watu kuwa karibu. Ama tukileta tabia za ugumu wa moyo, kila mtu akiambiwa sema haambiliki, simsikizi yule, simtazami yule, sisemi na yule, akikosea fulani arembewe maneno. Hayo ni katika mambo ambayo yatasababisha kuvunja safu ya Kiislamu. Ili safu ya Kiislamu ije pamoja, Katika mambo ambayo Allah anayaashiria katika aya hii, pana mambo makubwa hapa. Fabima rahmatin min Allahi linta lahum, kwa kupitia rehma za Allah tabaraka wa taala, wewe Muhammad umekuwa laini kwa watu. Mtu anapokosea wazungumza naye kwa utaratibu. Anakuja bedui anakojoa ndani ya msikiti wa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, masahaba wanainuka wanataka kumpiga Mtume sallallahu alayhi wasallam, anawaambia tulia, musimpige, bali nyinyi ambao mwataka kumpiga nendeni kachukueni ndoo ya maji kojoa yule. Yule bwana anashangaa, vipi watu hawa, mmoja kiongozi wao anawazuia wanafunzi wake wanaotaka kunipiga kwa sababu ya kukojoa katika eneo lao, pana nini kinaendelea hapa? Rasulullah anamuita, anamwambia njoo, anamwambia ukiona hivi, huu ni msikiti, msikiti haufai kufanyiwa hivi ulivyofanya wewe kukojoa. Msikiti huu umejengwa kwa ajili ya kumwabudia Allah, kumtaja Allah, kusomeshana ndani yake. Kwa hivyo ukiona kama hivi usikojoe tena. Umefahamu vizuri? Nishafahamu. Angalia hivi sasa hivi hapa akiingia mtu akikojoa, asema huyu katumwa na watu fulani aje udhalilishe msikiti wetu, huyu atatabua. Akitoka huyo bahati yake, huyo akitoka salama ni bahati yake, huyo atakumutwa kweli kweli, atakumutwa kweli kweli. Lakini Mtume sallallahu alaihi wasallam anamwambia la. Wallahi yule bwana akaomba dua asema, Allahumma arhamni wa Muhammada wala tarham ma'ana ahada, ewe Mola nirehemu mimi na huyu tu, huyu Muhammad huyu, hawa wote waliobakia usiwarehemu, hawa wametaka kunipiga hawa. Angalia upole umesababisha hilo, na mtu aliye amenufaika kwa upole wa Mtume akasema hao wote hawa hawakunifanyia upole, wametaka kunipiga mimi nilikuwa sijui. Ndio Allah anamwambia kwa upole, kwa rehma za Allah umekuwa ni mpole kwao. Lau ungelikuwa ni mkali, kamata piga, mgumu wa moyo, lamfadhu min haulika, hawa wote wangelikukimbia pembezoni mwako. Sasa mu'min kwa mu'min wanatakiwa kuwa na sifa ya kuoneana huruma, kwa sababu katika mambo yenye kusababisha mifarakano ni mimi kujiona nipo sawa, kisha wewe ukafanya vile ambavyo mimi naona ni makosa, kisha mimi nisikuonee huruma wewe. Hapa ndipo penye mafarakano yanakuja, kwa sababu laiti ingelikuwa mimi na kuonea huruma wewe, nitakuita kwa utaratibu, nikugonge bega, ndugu yangu, hivi unavyofanya sivyo hivi, ndivyo ni hivi, 1 2 3, kwa huruma na mapenzi. Basi hii ingelizalisha tija nzuri. Lakini kule kutokuoneana huruma kwamba huyu hata akipotea, huyu hata akienda huko anakokwenda huko, basi mwache ende tu, hataki adhibiwa na Allah, tusipomuonea huruma, ndio yasababisha hiyo mizozo na kutokushikamana pamoja katika dini ya Allah tabaraka wa taala. Sifa ya waumini sio hivyo. Sifa ya mu'min, ukimuona ndugu yako ni mlevi, anakula mirungi, ndugu yako ni mzinzi, ndugu yako ana, usimtenge, usimkaripie, anza na hatua za utaratibu, muonee huruma. Huyu hawezi kuvumilia adhabu za Allah jalla jalalu, hawezi. Akikutana na Allah katika mazingira haya, anakutana na Allah vibaya mno. Allah tabaraka wa taala akiwaingiza watu motoni, kullama nadijat juluduhum badalnahum juludan ghairaha, kila tunapoingiza motoni zile ngozi zao zikaungua, wakapata adhabu kali. Anasema Allah tabaraka wa taala, tunawabadilishia ngozi nyingine kabisa, liyadhuqu aladhab, yani anaumbwa upya na kupewa ngozi nyingine, ile iliyoungua inawekwa pembeni ili wapate kuionja adhabu ya Allah. Hivi kweli tusimuonee huruma yule ambaye anaishi katika maovu? Kifo kikimkuta kinamkuta katika mazingira yale. Huruma ndiyo katika sababu zitakazotufanya tuwe tunashikamana. Tutamzungumza na kumkosoa mtu kwa utaratibu na upole. Bila ya huruma tutakuwa hatujali, wewe potea mwana kupotea. Ndipo Allah tabaraka wa taala akasema, Muhammadun Rasulullah walladhina ma'ahu ashiddau 'ala al-kuffari ruhamau bainahum. Wasiokuwa sisi tunakuwa wakali, lakini sisi kwa sisi ruhamau bainahum, wana huruma. Akionekana mtu kakosea, anafuatwa kwa utaratibu, hivi sivyo, ndivyo hivi na hivi na hivi. Uongo, nafsi ya kibinadamu, ukimfuata mtu kwa hivyo umemtia aibu, anaingia aibu. Lakini ukimfuata kwa ukali, ambe ala, na hii inamjia ile ubinadamu, kibri kinapanda, wewe ndio umemsababishia kuikataa haki.
The way ulivyokuwa unakwenda kumkosoa katika kosa lake. Laiti ungelikwenda kwa utaratibu, wallahi angeliona haya, nimekosea, watu wamenifuata kwa utaratibu, kwa nidhamu, bado wananihitajia nirudi katika mstari wa sawasawa. Ruhamau bainahum, waumini walikuwa ni wenye huruma baina yao. Haya, tuadhini kwanza adhana ya Isha. Kwa hivyo mu'min akijipamba na sifa ya rahma na huruma juu ya yule anayemuona ameharibu. Na wanasema wanaovyoni, mu'min ni kama tabibu, ni kama daktari. Kila anavyokuja mtu na maradhi makubwa, ndio huyo apewe kipaumbele zaidi kuonewa huruma, mtangulize kwanza huyo, mtangulize kwanza. Lakini akija mtu na gonjwa kubwa, wewe ukasema ni daktari wewe, na kusema siwezi kuangalia, linatoa harufu, linatoa mafunza. Hivi huyu umemsaidia au umemteketeza? Aljawab, huyu umemteketeza, anaendelea kuugua, kuumia, mwisho wa kutwa na mauti, kwa sababu daktari kasema siwezi kusikia harufu, donda limeoza, au hivyo alivyovunjika ile guu lake, mimi hata kutizama siwezi, naona kichwa cha nzunguka. Hii maana yake twamwachia aangamie. Hivyo hivyo ndugu yetu Muislamu akitoka katika mstari wa sawasawa, basi ni huruma yetu ndiyo kumleta katika usawa huyu kwa utaratibu na kwa upole. Na hii ilikuwa ni sifa ya mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ambaye Allah tabaraka wa taala ametutaka sisi tumuige yeye, kuwa laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasana, kwa hakika imekuwa kwa mtume wa Mungu mna kiigizo kizuri. Vipi tuige katika maudhui yetu tunakwenda nayo? Tuige hivi, laqad jaakum rasulun min anfusikum azizun alayhi ma anittum harisun alaykum bilmu'minina raufur rahim. Bila sifa Mtume sallallahu alayhi wasallam, laqad jaakum rasulun min anfusikum, hakika amekujieni mtume mwenye jinsia na nyinyi moja. Hamkuletewa mtume malaika wala mtume jini wala mtume mnyama, ni mtume mtu kama nyinyi. Muelewane katika mazungumzo. Sio kwambia we malaika bwana, we chakula huli, alafu wewe watuambia sisi fungeni, mkifunga mnapata thawabu. Wewe malaika umeumbwa huli. Hiyo ni hoja hiyo, binadamu angejenga hoja. Wewe watuambia sisi tufunge kwa sababu wewe hukai na njaa, si ndio? Lakini anayetuambia tufunge na yeye mwenyewe akikaa na njaa ya muuma, tunamuelewa vizuri, ni binadamu kama nyinyi. Sasa huyu azizun alaihi ma anittum, sifa ya Mtume sallallahu alaihi wasallam huwa yanampa tabu, yanamtesa na kumsumbua zile shida za Waislamu. Angalia Muislamu wa leo hii anaumwa na shida Muislamu mwenziwe kweli? Muislamu wa leo hii tunapozungumza anaumwa na shida ya Muislamu mwenziwe. Harisun alaikum, Mtume anapupa juu yenu kheri zote mzipate, anapupa. Ndivyo walivyo Waislamu wa zama hizi. Bila shaka tumekosa sifa ya pili hiyo. Sifa tatu, bilmu'minina raufun rahim. Mtume sallam kwa waumini anaonekana ni mpole mwenye huruma ya hali ya juu, na huyu ndio tulioambiwa tumuige. Wallahi billahi tallah, viongozi wetu wa dini na viongozi wetu mbalimbali katika jamii, katika familia, wangeshika sunna na mwenendo wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, wakajipamba na tabia hizi, yangetatuka mengi katika matatizo yenye kugawa safu ya Uislamu, na ile kushikamana katika dini ya Mwenyezi Mungu ingepatikana kisawasawa, kwa sababu ndani yake kuna ile kuumwa, azizun alaihi maanitum. Tunaumwa pale tunapoona Waislamu wanafarakana, inatuuma, yatukosesha usingizi. Ndani ya msikiti mmoja pana makundi mawili au matatu au manne, hawa hawapatani na wale. Ya Rabbi, azizun alayhi ma'anitum harisun alaykum. Kisha wapatikane watu wenye pupa watengeneze hayo yaliyoharibika. Vikao vinawekwa, watu hawalali. Bilmu'minina raufur rahim. Kwa waumini anaonekana Mtume sallallahu alaihi wasallam ni mpole tena ni mwenye huruma. Nataka nikatishe maudhui yangu kwa kuzitaja hadithi kadhaa ambazo tutafungia mazungumzo yetu leo. Hadithi ya kwanza ni Mtume sallallahu alayhi wasallam aliposema, la tahasadu wala tanajashu wala tabaghadhu wala tadabaru. Mtume anatibu gonjwa hili la watu kupasuana katika dini, Kutokuwa kitu kimoja, kushikamana katika dini ya Allah. Kuna sababu zinapelekea hivi, tuzitibu hizi sababu. Mtume sallam atupa maelekezo, asemaje? La tahasadu, msihusudiane, wala tanajashu, wala msipandishiane bei. Ukimkuta mwenzio anunua, usiingie na wewe pale pale ukamwambia yule anauza, mimi nitakupa kadhaa. Yani mwenzio anunua kwa shilingi 1000, wewe ukasema mimi nitakupa 1500, ili mradi Muislamu mwenzio asipate. Mshatengeneza ugomvi hapa, wewe na huyu, hamna maelewano tena. Wala tanajashu, Mtume asema usimpandishie Muislamu mwenzako bei. Wala tabaghadhu, msigombane, tibuni magomvi yenu kwa upole. Wala tadabaru, msipeane migongo, huyu hamtizami huyu, huyu hamsalimii huyu. Wakunu ibadallahi ikhwanan, kuweni enyi waja wa Mwenyezi Mungu, kuweni kuwa ni ndugu. Kama ambavyo unaumia kuona ndugu yako anapata mateso uliyezaliwa naye pamoja, basi ndugu yako Muislamu ikuume hivyo hivyo ambaye hukuzaliwa naye pamoja. Almuslimu akhul muslim, ndipo Mtume anasema Muislamu ni ndugu yake Muislamu mwenziwe. La yadhlimuhu, Muislamu hamdhulumu Muislamu mwenziwe, wala yakhdhuluhu, wala hamtelekezi, wala yakdhibuhu, wala hamsemei uongo. Hadithi hii ni tiba ya kutibu gonjwa hili la kuleta mipasuko na mifarakano. Husda ukiitanguliza mbele, kumhusudu mtu kwa alicho nacho, ugomvi hautokwisha. La tahasadu. Mambo ya kupandishiana bei katika biashara huko, kuingiliana huku na huku, mambo ya kugombana kwa sababu zisizokuwa na msingi, ugomvi hauishi, ugomvi unakuzwa, ikapelekea tadabur, kupeana migongo. Haya ndiyo mambo yanayokupelekea safu ya Kiislamu inakuwa haina nguvu. Tukiyatibu haya biidhnillahi alkarim, ndio itapatikana ile wa'tasimu bihablillahi jami'an wala tafarraqu, shikamaneni katika kamba ya Mwenyezi Mungu kwa pamoja, wala msifarakane. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam alipokuwa akiwatoa maswahaba zake wende wakalinganie, alikuwa anawapa wasia huu akiwaambia, bashiru wala tunaffiru wayassiru wala tuassiru watatawau wala takhtalifu. Mtume anawaambia huko mnakokwenda, huko mnakwenda kuzungumza na watu, mkifika huko toeni maneno ya bishara mazuri, msifike tena mkapachika maneno ya kupasuana na watu, kwa kuwatofautisha watu, hawa ni fulani hao na hawa ni fulani hao. Ikawa kufika kwako wewe watu walitegemea msomi ulete natija, kwa kufika kwako ndio umma ukafarakana ukapasuka. Wako wengi katika zama zetu kama hawa, tuliwatarajia wakirudi kusoma waje watuunganishe, leo hii wamerudi wamekuja kutufarakanisha. Kwa hivyo Mtume anawaambia maswahaba wake, bashiru, nendeni mkapelekeni bishara, wala tunafiru, msikimbize watu, msiwafanye watu wakaichukia misikiti. Msikiti huu hapana sendi, kuna hivi na hivi na hivi. Wayasiru, fanyieni watu mambo wepesi, msitie uzito. Wala tuasiru, wala msitie uzito katika dini. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema katika riwaya, inna dina yusrun, hakika dini hii ni nyepesi. Wallahi billahi tallah, dini ni nyepesi. Walan yushadda dina ahadun, wala hatotia uzito, hatotia ugumu yoyote katika dini, illa ghalabahu, isipokuwa itamshinda dini hii, atakufa kifo kibaya, itamshinda dini hii. Angalieni watu walioleta mambo ya vurugu, dini, vita tu, jihadi tu, kadha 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 kadha, angalieni wanamalizika vipi. Walioleta vurugu katika jamii za Kiislamu, amani ikapotea, vipi wanamalizika? Vipi wanamalizika? Ndio Mtume anasema inna dina yusrun, hakika ya dini ni nyepesi sana. Walan yushadda dina ahadun illa ghalabahu, wala hakuna yoyote atakayefanya dini kuwa ni ngumu. Dini ndio ni kitu cha kwamba usimuonyeshe mtu uso wa bashasha ili uwe mtu wa dini sawa sawa, watu fulani uwakate usiwasalimie, dini haiko hivyo, haiko hivyo dini. Walan yushadda dina ahadun illa ghalabahu, hakuna yoyote atakayetia uzito dini hii isipokuwa itamshinda. Ima Mwenyezi Mungu atampa maradhi, kwa sababu kila wakati yeye chuki na watu, bughdha na watu, presha zinapanda, maradhi ya kupwa na kuja, anakondeana tu, uso unapoteza nuru, kwa sababu anapenda yeye maugomvi, anachukia watu, watu hawana habari na yeye, anakufa vibaya, anamalizika. Fasaddidu, basi tengenezeni pale palipopasuka. Waqaribu, wavuteni watu karibu, wakurubisheni watu karibu. Waabshiru, na wapeni watu maneno ya bishara, maneno yaliyokuwa mazuri. Kila mmoja awe na hamu, leo nisikilize tena na kesho, na kesho nisikilize tena. Sio baada ya kusikiliza leo akasema wallahi nikiingia tena kusikiliza pale mie haram.
Kasikia siku moja tu mazungumzo ya mtu huyo, asema mie nikiingia pale kama dini ndio vile siendi tena. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema hapana, sadidu, ziba mwanya uliopasuka kwa njia za hikma. Waqaribu, kurubisheni watu, wavuteni watu karibu, washikamane katika dini ya Allah tabaraka wa taala kwa pamoja. Waabshiru, na wapeni watu bishara kwa maneno mazuri mazuri. Naomba nisitopie hapa katika mazungumzo yangu. Haya ni mengi wala hayeshi, na sheria yetu imekita sana katika msingi huu. Huu ni msingi, ukifeli msingi huu wa i'tisam, kushikamana katika dini ya Allah tabaraka wa taala, Uislamu unakwenda chini. Uislamu unakwenda chini kwa kupitia ile silaha ya waalafa baina qulubihim, Allah aliunganisha nyoyo za masahaba wakawa kitu kimoja, ndio Uislamu ulienea. Basi kila Uislamu watakavyokuwa wanagawanyika, wanafarakana, ndivyo Uislamu utakavyokuwa unakuja chini kila siku zinavyokwenda mbele. Kwa hivyo umoja wetu, mshikamano wetu, maelewano yetu, mwenye kundi na kundi mmoja kwenye kukosea ajione mpumbavu, ashuke chini, akubali kuambiwa, arekebishwe, arekebishike kwa ajili ya Allah tabaraka wa taala. Hivi ndivyo dini itakavyokwenda. Ama kila mmoja yuko juu, sisi ndo sisi, hamwezi kutuambia nyinyi mmezaliwa juzi tu, na nyinyi hivyo hivyo hamwezi kutuambia hamjui kitu. Ehe, mambo haya hayawezi kutufikisha pahala popote. Na vijana wadogo wadogo watakiwa kuwe na hishma kwa wazee, na wazee nao watakiwa kuwaonea huruma vijana wadogo wadogo. Hizi ni sunna za Mtume sallallahu alaihi wasallam. Hayumo katika sisi yule mdogo asiyeheshimu mkubwa na mkubwa asiyemwonea huruma mdogo. Ikipita kanuni hiyo, wadogo wakawaheshimu wakubwa na wakubwa wakawaonea huruma wadogo, tutakwenda vizuri. Tukifeli hapo, basi mipasuko haitokwisha, ndugu zangu wa Kiislamu. Nasallallahu al-afwa wal afiya walhamdulillahi rabbil alamin. Nadhani tutoshee hapa, sio? Tusimamie hapa inshallah.